Ninakushukuru sana Mungu kwa kushinda vita hii, vita ya maneno.
Jamani, kila siku nimekuwa nikiongelea ndizi na vibama, lakini leo naomba tuzungumzie uwepo wa Mungu maishani mwetu. Kiukweli tumekuwa tukitenda dhambi kila siku mpaka tunahisi yule aliyefanya haya yote duniani yatokee hayupo.
Naomba nikuulize swali wewe unayenitazama. Je, utapokea zawadi ya bure ya wokovu kutoka kwa Kristo? Mtume Paulo alimwandikia Tito akisema, lakini wema na upendo wa Mungu Mwokozi wetu kwa wanadamu ulipofunuliwa, alituokoa.
Si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyotenda sisi, bali kwa rehema yake.
Wokovu ni zawadi, sio tu kwa walio safi, bali kwa wote wanaotubu na kuamini. Je, uko tayari kupokea zawadi hiyo leo?
Kama upo tayari niambie kwenye comment. Pia kama umependa mafunzo ya leo, unaweza ukashare hii video. Next nitafundisha kupika vibama vya ndizi. Bye. Amini, amini. Naamini, nawaambia mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali. Jamani abiria, mimi nawadondosha kwa korongo, nimechoka kudanganywa kila siku. Mbona naambiwa eti mimi ni mbaya wa sura mimi?
Kweli ni kwamba ukiamua kukata tamaa maishani leo, inamaanisha umemkosea sana Mungu heshima kwa kusema hawezi kukusaidia.
Baba la Kinyakyusa, niko hapa. Nimekula maparachichi mpaka nimeyala tena mkonile batata.
Niko hapa kuwaangalia wagonjwa.
Baraka Mwampamba anakuita zizini.
Ila jamani, tuongee ukweli du, siku hizi nimekuwa maarufu kuliko Kasongo. Ngoja niende kwa Wanyaki.
Na kutamkia wewe unayetazama video hii, hautapungukiwa na chakula katika malano yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Mwezi huu wa saba utakuwa mwezi wa kubarisha yaliyoshindikana, yaani the July of transforming. Isaya 45:3. Amen.
Mwezi wa Julai utakuwa mwezi wa mabadiliko.
Wateja, kama tuna ugomvi, naomba mnisamehe. Tuanze upya, nitakufa njaa mwenzenu.
Asali hii ni tamu sana. Nyuki hawa ni marafiki zangu. Asali hii ni tamu sana. Nyuki hawa ni marafiki zangu.
Leo niko na mtemi halisi wa Afrika, Black Panther mwenyewe.
Tanzania ni ardhi takatifu ya mashujaa.
Karibu Serengeti ndugu yangu.
Ndugu wanunuzi na wauzaji, habari za leo.
Karibu sana kwenye soko letu.
Hamwezi kukesha hata lisali moja. Kulala, kusali, kufunga. Ah!
Jamani, Wanyakyusa mna ukarimu sana sana. Ngoja niwaimbie ojo mwana daga.
Karibu kwenye uwanja wangu. Hapa ndipo magari yanapata wamiliki wapya. Nina ofa nzuri kwako leo.
Jamani, maisha ya siku hizi bila maombi, sadaka na mifungo ya kutosha, shetani atakugaragaza sana. Jamani, maisha ya siku hizi bila maombi, sadaka na mifungo ya kutosha, shetani atakugaragaza sana.
Nimegundua kwamba kabila muhimu na lenye ushawishi mkubwa duniani ni Wanyakyusa.
Na ndugu Baraka Mwampamba amekwenda nchini Israel kwenda kutoa misaada ya chakula, ndizi, maparachichi.
Nimegundua kwamba kabila muhimu na lenye ushawishi mkubwa duniani ni Wanyakyusa.
Na ndugu Baraka Mwampamba amekwenda nchini Israel kwenda kutoa misaada ya chakula, ndizi, maparachichi. Na ndugu Baraka Mwampamba amekwenda nchini Israel kwenda kutoa misaada ya chakula, ndizi, maparachichi na ndoo.
Kama una zaidi ya miaka 25 lakini bado unaishi na wazazi wako, basi wewe ni mnyama wa kufugwa. Nimegundua kwamba kabila muhimu na lenye ushawishi mkubwa duniani ni Wanyakyusa, na ndugu Baraka Mwampamba amekwenda Israel.
Yo, fam, big things tomorrow, best. It's Eid. My salams to you all, and I hope everyone round the world has a proper blessed one. Yo, fam, Big things tomorrow, best. It's Eid. My salams to you all, and I hope everyone round the world has a proper blessed one.
Jamani, mmeniacha kaka Baraka Mwampamba, simamisha gari kaka, mmeniacha mwenyewe huku jamani. Mwe mwe.
Oya wewe bonge la Kichina, leo nakuchapa hapa mpaka Wanyakyusa na kaka Baraka Mwampamba aniletee magimbi na ndofani.
Mwaisa, where are you going, Mwaisa chimpanzee?
Shindwa pepo. I am not a chimpanzee. I am Mwaisa from Kyela, Opilike of Kamchina.
Yaani siku hizi nimekuwa maarufu sana tangu kaka yangu Baraka Mwampamba aniposti kwa pegi zake, niko poa sana.
Kaka yangu Baraka Mwampamba amenipa hii bunduki, nitakula sana nyama huu mwaka.
Jamani, nimetumwa huu mzigo na Jackline Outfits and Beauty Collections, niulete hapa watu wapendeze mwaka huu.
Hii ni nini sasa? Hamna nidhamu kabisa uwanjani.
Tangazo, tangazo! Enyi wakazi wa boda Kasumulu, njooni kwa Lau Communication Center mje pati.
Get the best phones at cheap prices. Mwe mwe mwenda kafijo.
Tangazo, tangazo! Enyi wakazi wa boda Kasumulu, njooni kwa Lau Communication Center.
Get the best phones at cheap prices. Mwe mwe mwenda kafijo.
Yo fam, big things tomorrow, best. It's Eid. My salams to you all, and I hope everyone round the world has a proper blessed one.